Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kupika hivi vitafunio kutoka Brazil vinavyoitwa coxinha. Na hapo na kuku wangu kidari ambao ni pound 1, yani kiasi nusu kilo, na mkata vipande vidogo vidogo ili iwe rahisi kuiva. Na kwenye sufuria hapo nimeweka hivyo vipande vya kuku na nimeweka kitunguu maji kidogo na kitunguu thomu na tangawizi mbichi pamoja na carrots kidogo na maji kiasi vikombe 4. Hapo mimi nafanya supu na tunataka supu yetu ikolee vizuri na kuku pia akolee. Kwa hivyo nimeweka na pilipili manga na pia pilipili ya paprika, nimeweka na bay leaf na nilikuwa na miche miche ya dania pia nimeweka. Hiyo yote ni kuongeza ladha. Baada ya kuanza kuchemka kama hivyo mnavyoona, nimepunguza moto na nimetoa hayo mapovu povu ya juu ambayo sio mazuri. Alafu nimeacha ichemke kwa moto mdogo mdogo, yani ijipike vizuri kiasi dakika 30 hivi. Na kuku alikuwa akishakuwa tayari, hahitaji kupikwa dakika 30, lakini kwa vile nilikuwa nataka supu ikolee. Nimeweka pembeni. Sasa hivi kwenye frying pan langu hapo nimeweka mafuta ya olive oil pamoja na kitunguu cheupe ambacho nimekikata vipande vidogo vidogo. Alafu nimeweka na kitunguu thomu hapo, kitunguu thomu pekee bila tangawizi, lakini unaweza kuweka tangawizi kama utapenda. Alafu nimeweka pia na chumvi kiasi na pilipili manga na paprika au pilipili nyekundu, inategemea hapo mwenyewe utapenda kuku wako akolee vipi, kwa sababu tushamchemsha na viungo, lakini hapa tunazidisha. Nimeweka pia na pilipili mbichi kidogo. Alafu nimemweka yule kuku, nilimchambua chambua kama hivyo. Ukitaka unaweza kumsaga, lakini mimi napenda kuchambua kwa sababu wakati wa kula unataka nimhisi yule kuku. Okay? Kwa hivyo hapo utakaanga vizuri ukahakikisha kama viungo vyote vimeingia kwenye kuku na amekolea vizuri, na utaonja mwenyewe, utaangalia kitu gani unahitaji kuongeza. Alafu nimechukua ile supu niliyopikia nimeweka kidogo hapo ili kuku asiwe mkavu sana. Baada hapo nimeweka cheese. Hili pishi lina cheese yao maalumu ya Kibrazil, lakini wanasema unaweza kutumia cream cheese. Kwa hivyo nimeyayusha kidogo kwenye microwave, alafu nimeweka cream cheese na limao kidogo. Kama hauna cream cheese sio lazima, nimeshaona recipe nyingi ambazo zinapikwa bila cheese. Alafu nimeweka na majani ya dania ambayo nimekata vipande vidogo vidogo. Wenyewe wanatumia parsley, lakini mimi nimepika na parsley sijaipenda sana, kwa hivyo mwenyewe utajaribu. Alafu nimeweka pembeni ile supu tulikuwa tumepikia kuku hapo, nimeitia humu kwenye sufuria, nimeacha kidogo kwa sababu ilikuwa imoto tayari. Nimeweka na siagi, ilikuwa vikombe 2 na kidogo imebakia. Kwa hivyo hapo nimeweka na unga vikombe 2, nimeanza nimeongeza na kidogo kwa sababu vikombe 2 vya maji ya supu ni vikombe 2 vya unga, lakini kwa vile nilikuwa na kidogo imezidi nimeongeza. Na nimetumia huo mchapo, which was not a good idea. Kwa hivyo nimetoa hapo. Sasa huu unga tunaupika, tunausonga kama tunavyosonga ugali. Hapo moto nimeuzima, baada ya kuweka unga nimeuzima moto. Alafu nausonga unga wangu mpaka uwe umeiva vizuri, naona, alafu umetoka kwenye sufuria. Baada hapo tutaukanda, lakini bado moto, kwa hivyo naweza kungojea upoe kidogo. Na unga wangu ulikuwa kidogo na madonge donge wakati ule nilivyokuwa nikiutoa kwenye mchapo, nili lose time kwa sababu hii unataka ufanye haraka haraka. Anyway, nikaongoja upoe kidogo kama hivyo mnavyoona sasa hivi na ukanda. Cha kukanda sasa hivi unaona unakuwa kama hivyo, usiwe unanata. Ukihisi unanata unaweza kuongeza unga kidogo ukaendelea kukanda. Sasa hivi tuko tayari kutengeneza hizo coxinha. Okay, mwenzenu nimechukua muda ku practice leo neno kutu hapa nachekwa. Okay, nafanya viduara kama hivyo. Alafu naeka ile filling. Ni kitu kizuri sana na nimeombwa na mtu kutoka TikTok, nikakumbuka niliwahi kuzifanya zamani, nafikiri last Ramadhan, lakini sijawahi kuzitoa. Okay, Basi unafanya shape kama ya teardrop au wanasema paja, wenyewe wanaita little thigh. Okay, unafanya shape kama hiyo, na kama unga uko mwingi juu utoe, kwa sababu wakati wa kukaanga, ukisha kukaangika utaki ndani iwe ina unga mwingi. Wacha tufanye nyingine muone vizuri kama hivyo. Okay, utafanya uwe mwepesi kidogo. Okay, halafu lakini hata ukiwa unga mwingi ndani sio vibaya, kwa sababu ushapikika na utakuwa unakaangika. Okay, utavuta juu kama hivyo vizuri, utatengeneza shape yetu. Na kwa kipimo hichi nimepata coxinha 15, lakini kwa siku hiyo nilipika 9 tu na nyingine nimezifreeze. Okay? Kwa hivyo hapo nimemwagilia unga kidogo na tutatumia maziwa. Utatia tu hivyo, uta dip quickly, utatoa, usiache ikakaa ndani ikasoak. Na kwa nini nimefanya unga na maziwa? Kwa sababu situmii mayai. Jamani, mayai kwetu sasa hivi ghali, lakini kama utatumia mayai huna haja ya kufanya unga na maziwa. Utatia kwenye mayai alafu utaweka kwenye breadcrumbs, mambo yamekwisha. Okay? Kwa hivyo coxinha zetu nzuri zimependeza kabla hata hazijakaangwa. Hapo mafuta tayari, utazikaanga. Utahakikisha una mafuta mengi kwa sababu hizi zinakuwa hazigeuzwi sana, hazina haja kugeuzwa. Ni hivyo tu, nazipika, mezikaanga kiasi dakika 5, yani mpaka upate nice beautiful golden brown kama hivyo. Alafu unaweza ukazigeuza tu kidogo, kwa sababu zile za chini zilikuwa zimeganda, sio kuganda, yani zimeshika moto zaidi. Alafu baada ya hapo utazitoa kama hivyo, unaona imechukua kiasi dakika 6 hivi. Okay, na coxinha zetu ziko tayari. Nasikia nice and crunchy. Asanteni sana kwa kuwa nami na watakia siku njema. Kwa mapishi zaidi, karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vyote hapo chini kwenye description box. Na Ramadhan Karim kwa leo tena.